Kaunti ya Kwale, ambapo tunaarifiwa kwamba kutokana na ukosefu wa mvua katika maeneo ya Kinango katika kaunti hiyo ya Kwale, ni kwamba juhudi za ukulima wa kisasa wanaohifadhi maji ardhini zimeanzishwa ili kuwezesha wakazi kupata chakula cha kutosha.
Hii ikiwa pia ni kukabili uharibifu wa misitu wa Kaya Gandini na Kaya Msakwata katika eneo hilo, kama anavyotuarifu Nicky Gitonga.
Katika juhudi za uhifadhi wa misitu ya Kaya, Mtswakara na Gandini, shirika la Kwale County Natural Resource Network limezindua kilimo hifadhi ili kuwezesha wakaazi katika misitu hiyo kuweza kupata usalama wa chakula pamoja na riziki.
Katika ukulima huo ni kwamba unyevunyevu wa maji ambao unapatikana kutokana na hii mvua chache utaweza kudhibitika na kuweza kuzalisha yale mazao ambayo yanafanya vizuri upande huu.
Ukiangalia hii jamii imezunguka hii misitu miwili, Kaya Gandini na Kaya Mtswakara. Hizi ndizo sehemu saa hii wamezitegemea, kwa sababu wakilima, hata saa hii tukiangalia zile shamba vile zimekaa, hakuna mazao yoyote.
Kulingana na mwenyekiti wa shirika hilo Mwanahawa Salim, jumla ya wakulima 200 katika maeneo hayo wanatarajiwa kufaidika na kilimo hicho hifadhi kinacholenga kuwaepusha na ukataji wa miti pamoja na utengenezaji wa makaa.
Tunajaribu kuwahimiza na kuwafundisha jamii ya hapa Kaya Mswakara na Kaya Gandini kuacha kutumia yaliyoko ndani ya msitu na kuja na huu mradi na kutumia huu mradi huu ambao utawezesha kupata lishe, kupata ajira na pia at the same time kuhifadhi mazingira ya msitu.
Kulingana na afisa wa kilimo nyanjani Michael Safari, ametaja umuhimu wa kilimo hicho kinachohifadhi maji na rutuba ardhini kwa muda mrefu, huku nao wakazi wakishabikia kilimo hifadhi.
Hilo shimo na liwe limepata maji, yale unyevu unaweza ukakaa pale kwa 3 weeks bila kupotea kabisa. Wiki 3 zinakaa pale bado inapata unyevu bila source. Alafu pia kama kutanyesha mvua nyingine bado unyevu utakuwa unaendelea kuhifadhiwa pale.
Lakini vile imeona tukipanda hizo pojo na mtama na hii kama kunde hivi, naonekana tutafaidika.
Sasa tushachimba mazai pits na twaendelea, kila mmoja ako na karibu 40, 100, na ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili pia watakuja na watazidi kutuendeleza zaidi, na sisi nasi tumeelimika.
Kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Nicky Gitonga.